Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunakuja na kitu kidogo tofauti, lakini kitakuwa ni kitu kizuri sana ambacho itabidi ukifuatilie katika kipindi ambacho tunaenda kutoa hizi episodes. Tutajitahidi kwenda kwa ufupi, lakini ni vitu important sana. Na topic inauliza, je, tunakwama wapi?
Mhm.
Tunaongelea tunakwama wapi kwa sababu viko vitu vingi sana tunakwama, lakini leo tunaenda kuangalia kitu kimoja kwamba tunakwamaje au tunakwama wapi kwenye maombi.
Amen.
Ndio. Rebeka, watu wengi sana wanaomba, tunaomba kila siku, lakini ukiwauliza watu wanakwambia vitu vingi, bado Mungu hajanijibu au sijapata majibu au mtu anakuwa amechanganyikiwa.
Mm.
Sasa nataka nisome kabla hatujaanza kujadili hizo sababu zinazosababisha tukwame, kwamba Yakobo 4:7 inasema hata mwaomba wala hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Alafu inamalizia ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Mhm.
Lakini tukiangalia hapa, kwa nini tunaomba vibaya,
Mhm.
eh?
Kwa hiyo kwa ufupi watazamaji, tunachoenda kukifanya ni kuangalia hizo um, ubaya, yani hivyo vitu ambavyo tunavifanya ambavyo Mungu anaweza akaviona kwamba hivi haviqualify kwenye maombi yetu, na kwa sababu hiyo ndio maana labda tunakuwa hatupokei kama vile tulivyoomba, kwa sababu neno la Mungu linatuambia kwamba tukiomba tukiamini tutapokea.
Mm, hatupati.
Sasa inakuwaje mara nyingine tunaomba tunaamini alafu hatupokei? Kwa sababu ya kwanza ambayo ninayo ni kwamba mara nyingine watu hawaombi kupitia kwa jina la Yesu, na katika Yohana 16 mstari wa 23 mpaka wa 24, huyu ni Yesu ndo alikuwa anasema tena siku ile hamtaniuliza neno la lolote.
Ni kweli.
Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni nanyi mtapata, furaha yenu iwe timilifu.
Timilifu. Umesomaje hapo Rebeka?
Amen.
Mkimwomba nani?
Amesema hivi, tukimwomba Baba kwa jina, anasema tumwombe Baba kwa jina la Yesu.
Mkimwomba Yesu au mkimwomba Baba? Okay. Kwa hiyo na mimi naweza nikasema hata mimi nafikiri ni mmoja wa wengine ambao nilikuwa najua kwamba kila kitu namuomba Yesu peke yake.
Mm,
Yaani Yesu naomba hivi, Yesu naomba hivi. Nafikiri it's not bad, lakini kutokana na huo mstari uliousoma unakuta tunatakiwa kila kitu tumuombe Baba.
mm, mm. Baba kwa jina la Yesu.
Tunapokuja kumtaja Yesu ni kwa kupitia jina la Yesu. Na ni kweli Rebeka, kuna watu wengi sana hata mimi nilikuwa nawasikia na nilikuwa nashangaa nikimsikia mtu ameomba maombi mazuri kabisa, lakini hamalizi kusema kwa jina la Yesu.
Mm.
Sielewi ni kwa nini, labda kwa sababu
Mm. Alafu hata hizi nani maombi haya yanayopita pita kwenye WhatsApp, mara nyingi mimi huwa napenda kuangalia mwisho mtu amemalizaje, hata sio reels, hata ya maombi ya kutype ambayo mtu ameandika maombi leo ya asubuhi, lakini mwisho unakuta haina jina la Yesu.
reels. Mm, anama,
Huwa najiuliza huyu mtu alikuwa anafikiria nini?
inakuwa ni amen tu.
Kwa sababu hayo maombi hayawezi kufika.
Mm,
Kwa hiyo mimi nikiona kama labda maombi ni mazuri, mwishowe naandika pale kwa jina la Yesu, amen, kwa sababu only kwa jina la Yesu ndio tunasikiwa.
amen
Amen.
kabisa. Na pia kuna sababu nyingine Rebeka, ya pili ambayo pia ukiangalia watu wanakuwa tena au tunakuwa tunaomba hatupati, lakini kunakuwa hatutumii neno la Mungu ambayo ni mistari katika Bible.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Ukiangalia unaona hata pale ambapo shetani alienda kumjaribu Yesu, Yesu mwenyewe alitumia neno. Kwa hiyo haya maombi ambayo tunaenda kuomba sio kwa sababu tu kwamba nimesikia kuomba, najisikia kuomba, unaenda tu unapiga magoti unaanza kuomba bila kuwa na mstari na ehe, na uzuri ambao mimi nasema nampendea Mungu, unajua Biblia ina maneno mengi sana na neno lolote linaweza likafaa kwenye kuomba, unaliwekesha na hiyo shida yako tu kwamba Mungu wewe umesemaje.
Mhm. Bila kuwa na mstari wa kusimamia. Mm. Mm.
Hata kama umekuta kweli mtu huna mstari na kitu kimetokea cha quick quick, unaweza ukasema yote yawezekana.
Yeah.
Mungu umesema kwamba kwenye neno lako linasema, neno linasema yote yawezekana kwa kila aminie.
Mm.
Kwa hiyo ukaomba kwa hicho unachokiombea au mambo yote
Au ukasema huo huo mstari kwamba umetuambia kwamba kwa kila jambo tukiamini na kuomba tutapokea.
na kutu, exactly.
Mm.
Umeona?
Mm.
Au Mungu hata wewe neno lako linasema kabla hatujaomba ulifanya. Kwa hiyo ninasema tu, lakini najua ulifanya.
Mm.
Yaani iko mistari mingi, kwa hiyo unakuta
Mm. Mistari mingi. Sasa mstari ambao unausimamia huo, hiyo pointi yako Joy, ni Yohana wa kwanza, waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14.
mm, mm,
Neno la Mungu linasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia.
mm,
Umeona? Yaani tunapata ujasiri au confidence kwenye u, nini anasema kwenye mapenzi ya Mungu, na mapenzi ya Mungu yako wapi?
sawa sawa na mapenzi yake mm.
Kwenye neno lake.
Kwenye neno lake, yeah.
Ehe. Kwa Kwa hiyo kila tunapoomba, kama unataka uponyaji, mwambie Mungu yes, kwa kupigwa kwako mimi nimepona.
Yeah, exactly.
Unataka mahitaji yako, unasema ulituambia kwamba ule mstari unasema kwamba he will supply all our needs.
He will provide. Mm.
He will supply all our needs according to his riches and glory. Kwa hiyo lazima uwe na neno la kusimamia. Amen.
Kabisa. Unaona, na ukiwa na neno la kusimamia inakuwa rahisi, hata wewe mwenyewe unakuta una flow.
Mm, mm, mm,
Alafu kuna kitu kingine Rebeka, ambacho unakuta watu wanaweza kuwa waombaji au mtu anaweza kuwa anapenda kuomba au anaomba sana, lakini hana maisha ya utakatifu.
mm,
Unaona?
mhm, mm,
Kwa hiyo sasa, na hiyo nayo ni sababu kubwa sana ambayo inasababisha Mungu asisikie nini?
yeah, mm. Maombi.
Maombi, kwa sababu mtu unaweza ukasema kwamba hakuna aliye mkamilifu.
Mm,
Unajua kuna watu naweza nikasema sisi yani nini wanadamu tunapenda sana kutafuta kitu ambacho kinatu eh, kinatupa moyo kwa kutufanya tuendelee na what we are used to do, ambacho mara nyingine kinaweza kuwa kinatuumiza au kinatuua au kinatugandamiza, lakini kwa sababu kuna kitu tunaona sema hakuna aliye mkamilifu, oh, hakuna ambaye anaweza kuwa mtakatifu.
mm. Excuse kinacho tu yani mm, mm, mm,
Unaona, kuna hiyo mistari ambayo mtu anaweza akachukua kutoka kwenye neno hilo la Mungu kwamba kwa vile neno linasema kwamba nilipoangalia chini nikaona hakuna, lakini aliona hakuna mtakatifu, ndio maana akamtuma Yesu.
mm, mm. Kuna mtakatifu
Umeona?
kabisa. Mm, mm,
Kwa hiyo kama Yesu yupo na Yesu alikufa kwa ajili yetu na damu ipo na jina bado tunalo, tuna uwezo kabisa wa kuishi maisha ya kitakatifu.
mm.
Unaona?
Amen. Mm.
Kwa hiyo maisha ya mm-hmm.
Sasa mstari wa hiyo point yako ni Zaburi 66 mstari wa 18, anasema kama ningaliwaza maovu moyoni mwangu, Bwana asingesikia.
Mm. You see?
Umeona?
Hiyo ni kuwaza tu,
Kwa hiyo kama yani sio tu kwamba nimetenda maovu, kama ningewaza uovu alafu naenda mbele za Mungu bila kujitakasa, Bwana asingesikia.
ni kuwaza. Mm.
Na ndio hapo penye point kwamba hata tunapokwenda mbele za Mungu, hebu tujitakase kwanza, tuombe toba kabla ya kuanza kutoa haja zetu kwa sababu ya uovu ambao tumeufanya.
Mm.
Lakini kama Joel ulivyosema, sio kwamba tusubiri wakati wa kuomba ndio tunajitakasa, tunatakiwa tuishi maisha ya utakatifu. Amen.
Mm. Amen.
Mm. Mm.
Okay. Alafu pia kuna sababu nyingine kwamba kwa nini tunaomba hatupati. Kwa sababu mtu unaenda tu kuomba alafu huombi kitu fulani ambacho unakitaka, yani hauko specific.
Mm.
Unajua, ngoja mi nikwambie, mimi napenda sana ndugu zangu wananifahamu, eh?
Unazunguka lunguruka. Mm. Mm.
Sitaki mtu aniambie au aniandikie message kuniambia aisee, naomba unisaidie. Lazima nitakuuliza nikusaidie nini, chochote.
Mm.
Najua unaomba labda ni pesa au unahitaji pesa. Siwezi kusema nani bei gani? Ah, nipe tu yoyote.
Alafu chochote unajua si kitu ni mtego, siku zote ni mtego,
Yeah, ni mtego.
kwa sababu unaweza ukampa mtu ikawa too little au too much.
Mimi ndo maana mi ukiniambia sema chochote, nitakwambia hiyo chochote, ili wewe ndio uniambie that is too much, labda mi nitakupa half of it.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo hata mimi napendaga mtu aniambie, akiniambia nikiona ni kubwa sana ambayo ameomba, nitamwambia hapana, lakini akijua kama ameomba pia ni too little, ina maana that's what anataka.
mm,
Unaona?
mm, mm,
Kwa hiyo nilikuwa namsikiliza mtumishi wa Mungu mmoja, unakumbuka yule mtumishi tulikuwa tunamsikiliza akasema naye alikuwa kuna mtumishi wa alimsikia mtumishi wa Mungu mwingine anasema kwamba ameenda kumwombea mtu, anamwambia what do you want God to do for you, unataka Mungu akufanyie nini?
mm.
Anasema nothing in specific.
Nothing in specific.
Kwa hiyo yule mchungaji naye anaomba Mungu, ninaomba umsaidie, mpe nothing in specific. Umeona?
Zimenichekesha kweli kweli.
Kwa hiyo hapo sasa utapata nini?
Mm,
Obviously hautapata, kwa sababu wewe mwenyewe hujui unataka nini.
mm. Hujui unataka nini?
Na ndio maana Rebeka, usipojua unataka nini, unajua unaweza uka complain for no reason.
Mm, sana.
Ndio ule ukakaa ukaona mimi watu hawanijali, mimi watu hawanipendi, kumbe shida yako ambayo ulikuwa nayo hujaenda hujaielezea kwa watu.
Mm, mm,
Kwa hiyo watu wanaweza kuwa wanakuona wala hawajui kama una shida au hawajui kama una tatizo.
mm, mm.
Umeona?
Mm. Alafu hapo hapo kwenye hii point ya not to be being specific ndio unaweza ukakuta mtu anasema nimeomba, lakini alivyoenda kwa Mungu alikuwa tu analalamika, hajasema haja. Unakumbuka tumefanya kitabu cha Mathayo wiki iliyopita, Mathayo 11, Yohana Mbatizaji hakumwambia Yesu Bwana, na hakutuma wale wanafunzi wake wamwambie, jamani, naomba mmwambie Bwana Yesu mimi niko gerezani huko aje nitoe.
Yeah. Nimefungwa.
Eh, yeye kamwambia tu nendeni mkamuulize, ndio yeye.
Exactly. Na ya na sasa ndo hatujui, lakini inawezekana naye aliwaambia nendeni kamuulizeni kama ndio yeye, kwa sababu alikuwa anaanza "Ah, kama ni yeye, kwa ninavyomjua angejua niko hapa, na aidha angetakiwa kuja kuanza kudili na mimi huku."
Ume- Umeona? Mm. Ehe, eh, angenitoa. Eh,
Au kunisaidia. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo kweli usipokuwa specific, ukiwa na shida ya hela, kamwambie Mungu naomba hela, na hela ya nini?
Mm, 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 mm.
Isije ikawa kama mstari wa Yakobo 4 ulivyosema, kwa ajili tu ya nini, huku mwishoni ulivyomalizia kwamba mvitumie kwa tamaa zenu, kwa sababu mara nyingine tamaa, unajua, inaweza kukufanya ukataka kuomba kitu ukaomba vizuri kabisa, lakini it's not kwamba una shida na hicho kitu, labda una shida tu kwamba kiwe extra ili uwe na yani ile ambayo sasa Mungu anaona kwamba unataka kuwa sasa nini mchoyo, lakini unaweza kuenda kuomba.
Yeah, yeah. Nasema unaomba kwa tamaa zako. Mm, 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 mm. Mm. Na ndio maana mimi mara binafsi huwa nikiomba mara nyingine kama najua ni kitu ambacho kweli, na sio kwamba tunamcon Mungu, you have to be kweli real kwamba labda Mungu ukinipa hiki kitu niwe baraka kwa wengine, au Mungu ukinipa hiki kitu nitafanya kazi yako, kitasaidia mimi kufanya kazi yako.
Mm, yeah.
Kwa hiyo unakuwa na specific na unakuwa na sababu ambayo unakitaka hiko kitu. Nakumbuka mara ya kwanza wakati nilikuwa na mimi nakaa mbali sana na kanisani kwangu, mabasi mawili na mabasi yenyewe unajua huku kwetu, yani inakuchukua muda mrefu kupata basi.
Mm,
Nilikuwa nachelewa kanisani, nikamwambiaga Mungu, Mungu ukinipa basi eh, so, sorry, ukinipa gari nitakuwa na yani nawapa lifti watu kanisani.
gari.
Na ni kweli ndio imekuwa tabia yangu. Mimi mtu yoyote kanisani nikimuuliza, vipi una lift ya nakupeleka au nakudrop whatever, lakini nimekuwa kwamba kwa sababu nakumbuka nilimwambia nini Mungu.
Ulimwambia nini Mungu? Okay.
Ya mwisho.
Sorry. Umeona, hizo ni nne.
Mm. Nne. Mm.
Okay, sasa kuna ya mwisho.
Ah, bado hatujatoa mfano kwenye hiyo kwenye Biblia. Kwenye Biblia mfano mzuri ni wale vipofu, kipofu ambaye alikuwa ameponywa na Yesu katika Mathayo 20.
Mm,
Yeye Yesu akamwambia, yaani Yesu alimuona kabisa yuko kipofu.
mm,
Kwa hiyo ingekuwa kawaida ungesema ah, kwa nini Yesu anamuuliza? Lakini Yesu alimwambia unataka nini? Akasema nataka kupona. Eh? Alimwambia hivi mwana wa Adamu naomba mwana wa Daudi, mwana wa Daudi naomba unihurumie. Umeona?
mm,
Nikuhurumie ili iweje? Kwa hiyo kumbe anataka kupona. Ndio Yesu akamuuliza, unataka nini? Akasema nataka kupona. Yesu akamwambia pokea uponyaji. Kwa hiyo na sisi tuwe hivyo hivyo, sio kwamba Bwana nihurumie, ile Mungu nihurumie kwa jina la Yesu.
mm,
Eme, akuhurumie nini? Sema.
mm. Ni kweli, ni kweli.
Yeah. Mm.
Na kwa Mungu ninachoamini mimi, kila kitu ukiomba au kila kitu ukiuliza, Mungu ana nini? Anafanya.
Mm.
Haya,
Anatupa. Mm.
shindwa shetani.
Pole, pole.
Yeah.
Mm.
Kuna ingine sasa ambayo na yenyewe ni reason.
Mm.
Hizo ni reason nne tumeziona.
Mm. Mm.
Kuna reason nyingine, Rebecca, ambayo yenyewe sasa unakuta umeshamwomba Mungu, umeconfess something, labda kwa mfano nimemwomba Mungu kwamba ah, Mungu naomba uniponye, Mungu naomba uniponye, lakini ina maana unakuwa haumachishi kile ulichokiomba na jinsi unavyoishi au na jinsi unavyoconfess sasa, eh?
Mm. Mm. Mm.
Umetoka kumwomba Mungu.
Yaani umeomba uponyaji, yaani umeenda kwa Mungu, Mungu naomba uponyaji, naomba wewe, najua wewe ni mponyaji, na maombi yote ukamwomba Mungu, Mungu ukishasikia wewe, ukimaliza tu amen, kichwa kinaniuma, yaani kichwa kitaniuma jamani, hichi kichwa changu hichi jamani, kitanimaliza jamani.
Mm. Unaanza kuconfess kichwa, kichwa kitaniua.
Umeona sasa, umeshayafuta yale maombi, yaani umefuta na ufuto.
Mm. Maombi yote au kuna vitu vingine vya kawaida kabisa ambacho mtu anaweza hata kaongea.
Mm,
Mi nimeshasikia watu wengi sana, mtu anaongea tu kama ah, unajua kichwa ndio ugonjwa wangu.
mm.
Kwa hiyo unamwomba Mungu akuponye, lakini unang'ang'ania kwamba ni ugonjwa.
Ehe, wakati umetoka kuomba upone. Mm, mm,
Kwa hiyo unakuwa haulink what you are praying for with life unayoishi, unaona, na maneno unayosema.
mm. Na maneno na uyoongea.
Ni sana mimi nikwambie kwa mara ya kwanza nikwambie, kwa sababu wewe najua tunaongea every time na tunaambiana everything, tunaomba pamoja, lakini juzi na mimi nilisema eh, hebu ngoja niishi neno, eh?
Mm,
Nakwambia nimeamka, mifupa inaniuma, mfupa mkono unaniuma. Nikasema mkono nimeufanya nini? Kumbe nafikiri sijui nimeulalia vibaya. Umeuma siku ya kwanza, siku ya pili nikasema unajua nini, hebu ngoja nimwombe Mungu. Tuliomba pamoja hapo.
mm, mm,
Tulipoomba tumemaliza, ni kwa imani kabisa, nikasema sasa hivi ngoja nianze kuact kama mzima. Nikatoka kwenda kutembea, nimetoka kwamba nikafanye mazoezi, kwa sababu mazoezi ambayo nafanya ndani ya nyumba niliona siyawezi hayo, kwa sababu nilikuwa nasikia kweli nini, lakini nikasema ili kwamba ninyanyuke niende nitembee, sasa niende na nje huko.
mm,
Nimeenda nimetembea, nimekuja kurudi, nimelala, nimeamka mpaka ninavyokwambia.
mm, mm, mm.
Kwa hiyo vitu vingine kumbe ni kuconfess, na ndio maana Biblia imetuambia kuna ule mstari mwingine unaosema let the weak say I am strong.
Confess. They are strong. Mm, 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 mm,
Umeona eh? Kwa hiyo tujitahidi kwamba tukiweza kuvifanya hivi vitu vyote sasa Baada ya kumaliza hivi vitu vyote.
mm, Na hiyo point hiyo ya Joy, hiyo ya mwisho ni kwamba yani tunatakiwa tuelewe kwamba kitu tunachokiombea na kitu tunachokiongea baada ya maombi vinasaidiana. Kwa hiyo huwezi ukasema nimekwisha omba then I can speak anyhow.
Negative tena.
Ukaongea opposite kwa sababu ile inafuta. Ndio pale unaambiwa malaika kishashuka na nani na majibu yako, anakuta tena unasema ah, mimi sijui kama Mungu atanijibu.
Yani hata yani yani
Umeona? Sasa anaondoka tena na kile kitu ambacho alikuwa ameshakuletea.
hata mbali mbali na hivyo, unafikiri hata ni hivyo tu Rebeka, kuna ile ya hivi, umeshamwombea mtoto au umemwombea mke wako, eh?
Mm, mm,
Kwamba huyu mwanamke sipendi hiki kitu nini nini, Mungu mbadilishe, Mungu mbadilishe. Alafu unampigia simu rafiki au unampigia mtu mwingine simu, unaanza huyu mtoto huyu ndio alivyo, hawezi kubadilika, au mwanamke ndio alivyo, au mwanaume ndio alivyo.
mm. Ehe. Mm. Mhm. Ehe.
Sasa umefuta. Kwa hiyo kama unaomba unacheza, kwa sababu unakuta kila ambapo faili linavutwa sasa lianze kufanyiwa kazi, mashtaka yanakuja,
Kufanyiwa kazi. Malaika apewe kabla malaika hajapewa mzigo, wewe ushafuta.
kinakuja kingine, kinakuja kimalaika cha giza sasa kinaenda kusema hey, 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 huyo hadeserve, ameomba hiyo saa ngapi?
Eh. Mm. Mm.
Saa 2 usiku. Ha, basi amefuta immediately, amemaliza saa 3 ameenda amesema hivi. Kwa hiyo hajaongea kitu kingine tena kukanusha ile, kwa hiyo ile imefuta.
Yeah. Kukanusha. Au ndio ile Joyce nyingine mfano ndio hapo umemwombea mtoto alafu mtoto kakufanya kitu. Wewe una akili kabisa. Na ulikuwa unamwombea yeye nani darasani.
Awe na akili.
Awe na akili.
Mungu atusaidie.
Mungu atusaidie.
Kwa hiyo ni kweli tunaongea vinaonekana ni kama vitu simple, lakini ni vitu very powerful ambavyo tukiomba na tukavifuatilia tutaanza kuona life ina nini, maisha yanabadilika.
Mm. Yeah. Mm. Mabadiliko.
Hebu chukua hivi vitu ambavyo tumevitaja hizi sababu tano.
Mm. Mm.
Tutakapoendelea siku nyingine tutakuja na kitu kingine, tunakwama wapi kwenye vitu vingine, na tunaweza tukajifunza zaidi kwa urahisi kuangalia hivi kweli tunakwama wapi.
Tutafanya vingine. Mm.
Hatutaki kukwama, hatutaki kuhangaika kwenye maisha.
Yeah. Kukwama. Mm. Kwa hiyo just kuconclude quickly nitazitaja ili kama umezisahau unataka kuziandika quickly. Ya kwanza lazima tuombe kupitia kwa jina la Yesu. Ya pili Joy,
Tutumie neno neno la Mungu.
tutumie neno la Mungu. Ya tatu tuwe watakatifu, tuishi maisha ya utakatifu. Ya nne Joy?
Ya nne, tujue tuende kwa Mungu specifically na shida ambayo tunaitaka, yani tunataka tuipate, tusizunguke.
Mm. Amen. Na ya mwisho tuangalie maneno tunayoyaongea baada ya maombi, confession, na ikiwezekana hata kama umekwisha omba, endelea kuconfess what you have prayed for.
Yeah, zilinki positive.
Umeona, ili kuyaimarisha yale maombi yako.
Kabisa.
Mm. Amen. Tunawashukuru sana wapendwa.
Amina.
Mm-hmm.
Mungu awabariki. Tunaomba msubscribe, mlike na mshare, kwa sababu tunavyoomba hivyo tunajua kwamba wote tunafanya kazi ya Mungu. Kuna mwingine ambaye labda wewe ungemtumia angepona kwa sababu ya hivyo, na Mungu akakuhesabia haki. Mungu awabariki sana.
Amen, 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 amen.
Amen.